Maandamano makubwa yaliyoongozwa na kizazi kipya nchini Nepal yamezidi kuongezeka hii leo Septemba 9 mwaka 2025 na kupelekea hali ya taharuki nchini humo ikiwakumba kwa wingi wananchi, hasa vijana waliokuwa wamechoshwa na hali ya maisha. Siku mbili za maandamano hayo mfululizo zimeibua ghasia kubwa, huku waandamanaji wakivamia na kuchoma moto jengo la bunge la Nepal mjini Kathmandu, likizua mzozo mkubwa wa kisiasa. Hali hii mbaya imemlazimisha waziri mkuu wa Nepal KP Sharma Oli kujiuzulu, akiwa amekubali kushindwa kudhibiti hali hiyo na kujaribu kuleta utulivu katika taifa lililoathirika na mivutano mikubwa ya kisiasa na kijamii. Mwanzo wa maandamano haya ilikuwa ni marufuku ya serikali ya matumizi ya mitandao ya kijamii, hatua ambayo ilionekana kwa wale waliokuwa wakikosa nafasi na sauti ya kuonyesha hasira zao. Hata hivyo, hatua hiyo ilizua moto wa hasira uliokuwa umejikusanya kwa muda mrefu kutokana na matatizo makubwa yanayolikumba taifa hilo: bei ya juu ya bidhaa na huduma, ukosefu mkubwa wa ajira kwa vijana, rushwa iliyokithiri kwa kila ngazi ya serikali na unafiki unaonekana katika mfumo wa kisiasa. Yote haya yamechangia kuibuka kwa maandamano haya makubwa yanayoashiria kutokuwa na imani na uongozi wa sasa. Ghasia hizo ziliendelea kupanuka hadi kuhusisha uharibifu wa mali za serikali na binafsi. Nyumba binafsi ya waziri mkuu KP Sharma Oli ilishambuliwa, mali ziliibiwa na hatimaye kuchoma moto na waandamanaji waliokuwa na ghadhabu isiyoweza kudhibitiwa. Viongozi wa kisiasa na taasisi za serikali walilengwa moja kwa moja, huku jengo la mahakama kuu na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali vikivamiwa na kuharibiwa. Vitendo hivi vya ghasia vimeonyesha wazi kiwango cha hasira iliyoko katika jamii dhidi ya ufisadi, ubinafsi na ukosefu wa uwajibikaji katika utawala wa sasa. Maandamano haya ni dalili ya wazi ya mabadiliko ya kina yanayohitajika katika mfumo wa kisiasa wa Nepal, ambapo vijana wameonyesha wazi kuwa hawawezi tena kuvumilia mfumo unaowaonea ovyo na kuwafanya waishi maisha magumu bila matumaini. Hali hii pia ni onyo kwa viongozi wa kisiasa wa Nepal na mataifa mengine jirani kwamba maendeleo ya kijamii na kiuchumi ni nguzo muhimu za amani na utulivu wa nchi yoyote. Hali ya sasa inaonyesha wazi kuwa mustakabali wa Nepal unahitaji mageuzi makubwa ya kisiasa, kiuchumi na kijamii ili kuhakikisha kuwa serikali inajali wananchi wake, hasa kizazi kipya ambacho ndicho nguvu kuu ya taifa hilo. Kwa sasa nchi inakabiliana na changamoto kubwa ya kuanzisha serikali mpya ambayo itakuwa na uwezo wa kuleta mabadiliko ya kweli na kurejesha imani ya wananchi kwa mfumo wa kidemokrasia. Ni wazi kuwa maandamano haya hayakuwa tu kuhusu marufuku ya mtandao, bali ni kielelezo cha kero za muda mrefu za kijamii na kiuchumi ambazo zimezidi kutatiza amani na maendeleo ya nchi hiyo. Hivyo basi, dunia na hasa wananchi wa Nepal wanahitaji mshikamano na mabadiliko ya kweli ili taifa liweze kurejea katika mstari wa maendeleo na amani ya kudumu.